Naam, mambo vipi mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. E bwana, leo hii nipo hapa kujuza taarifa ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Kama ndo mara ya kwanza basi unatembelea Fredy Mastory na kuomba subscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata zetu update za kila wakati. E bwana, moja kwa moja basi bila kupoteza time bwana, issue nzito ama issue nzima bwana inamhusisha bibie Kajala Frida Masanja. Tunafahamu bwana for this time kwamba Kajala na HARMONIZE tayari wameshakwisha rudiana na kumekuwa na mambo mengi katika mitandao ya kijamii yakiwahusisha wawili hao hapa kwamba tayari wamesharudiana, lakini bado hawajathibitisha ama kuweka bayana kwamba wamerudiana, zaidi ya kuendelea kuona mapicha picha mitandaoni yakiendelea. Tukimwona Kajala akiingia Insta live akicheza nyimbo ya Ibla pamoja na HARMONIZE akicheza ngoma ya Anjella. Sasa hii inaonyesha kwamba anaonyesha love kwa Konde Music Worldwide na kwamba mambo haya ameanza kuyafanya baada ya yeye na HARMONIZE kuweza kurudiana ama uhusiano wao umeweza kurudi upya kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa issue nzima kwa bwana Kajala ameweza kuruka live usiku baada ya kuweza kutua basi kwa HARMONIZE Konde Gang, Konde Music Worldwide pale Konde HQ. Baada ya kuweza kutua bwana, tuweze kuona ile picha inamuonesha HARMONIZE na Kajala wakiwa kama vile wanamenya miogo hivi, ambayo niweza kukuwekea katika video ya mwisho. Kama bado hujatazama, nenda katazama, utaweza kuona bwana ni namna gani HARMONIZE na Kajala walikuwa wanamenya miogo na pembeni sasa akiwepo anaonekana Paula wa Kajala Frida Masanja akiwa amekaa kwa pembeni. Sasa baada ya hapo Kajala ameweza kuruka Insta live. Ameweza kuruka Insta live baada ya kuweza kurudi pale Konde Gang. Ameweza kuruka Insta live kuweza kuwachamba wale ambao basi walikuwa wanasema kwamba yeye na HARMONIZE wapendani, kwamba HARMONIZE anafanya ni kiki tu na yeye Kajala amekuwa ni mtu ambaye hampendi HARMONIZE. Yani anafanya yote basi kama kuenjoy tu. Sasa ameweza kuwaziba mdomo watu wao ambao wamekuwa hawapo upande wake na kuweza kuwatakia mabaya penzi lao kati yake na HARMONIZE. Ameweza kuwaziba mdomo bwana kwa kusema kwamba hivi mtasubiri sana, mimi na HARMONIZE ni kama pete na kidole, ndo kwanza penzi linaanza. Sasa mjipange kwa wale ambao mlikuwa hamtupendi bwana. Hiyo caption imeweza kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Kama bado hujatembelea Instagram ya Kajala Frida Masanja, nenda basi ukatazame, utaona kitu gani ameweza kukifanya. Nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section na mtazamo gani? Zeni subscribe utafanya nyingi zaidi. Bye bye, tukutane tena next time.